Kama nilivyosema kwamba kwenye sekta hii ya afya kuna mageuzi makubwa, na hili lipo kwa sababu hospitali zilizojengwa zimejengwa katika mifumo ya kisasa ambapo mgonjwa pale alipo anapaswa kupata hewa tiba pale pale alipo. Sasa mtambo wa uzalishaji wa hewa tiba upo katika eneo letu la vitongoji, ambao huu unatuzalishia oksijeni wanaohitaji wananchi kwenye vitanda au wakati wa dharura hapa hapa katika kisiwa cha Pemba, na baadaye tunaisambaza kwenye hospitali zetu ili kuweza kutumia. Kwa hiyo sasa hivi changamoto ya kwamba operation haiwezi kufanyika mpaka ipatikane hewa tiba, hilo limetabaki kuwa historia katika sekta yetu ya afya.
Jengo hili la oxygen plant pamoja na hospitali kwa ujumla ilijengwa ndani ya utawala wa miaka 4 ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Kabla ya kujengwa banda hili au mtambo huu wa plant hapa vitongoji, tulikuwa tunapata shida moja mbili tatu kutokana na kwamba ilikuwa mpaka tuagizishie Unguja, kwa sababu hapa kulikuwa hakuna mtambo huu, kwa maana wagonjwa walikuwa wakisubiria huu mtambo wakati tunafanya vifaa vya concentrator ndio ilikuwa ikifanya kwa kumsambaza mgonjwa apone. Wakati huo mitungi inaagizishwa kutoka Unguja, mpaka kufika Unguja kuja hapa ni process. Ndio Mheshimiwa Dr. Mwinyi baada ya kuliona hili ni changamoto, ndiyo akapeleka jeshi lake hapa na macho yake akatuona sisi wanyonge wa Kipemba, akatujengea hii oxygen. Sasa hivi tunafaidika na hii oxygen katika hospitali zetu zote za wilaya na za mkoa. Kama mkoa anachukua oxygen hapa, Micheweni oxygen hapa na Kinyasini hapa, na vitongoji kote wanachukua oxygen hapa hapa. Tunazalisha wenyewe kwa muda huu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa kutufanyia hili jambo, ni jema sana. Mwenyezi Mungu ajalie imani, atuongezee zaidi. Kabla ya kuanza huduma yetu hii ya oxygen hapa, lazima tufike kwenye chanzo cha umeme. Umeme wetu unapatikana hapa, na kuna umeme hapa ni 3 phase. Hapa kuna booster, kuna chiller, kuna na generator wenyewe ambao kama inaweza tunazalishia umeme. Baada ya kuupa power umeme, unakuja kuingiza hapa umeme. Hii ni switch ya kuwashia, tunaangalia purity. Tunawashia purity. Zikishafika purity fulani hapa kuna 993. Tunawasha booster. Booster ndio iko nyuma pale. Tunawasha booster kwa ajili ya kujaza mitungi. Kutoka hapa zikifika zile purity zile zinasoma juu kwenye maandishi haya. Hii ni button, nawasha button yetu haya kwa ugumu lakini kidogo, slide ni ngumu kidogo. Tunawasha hapa inasoma purity, tunakaa tunaisubiria kwa madaa masaa 2 mpaka 3. Purity zinapanda juu mpaka ikifika purity zetu kiasi ya 93.3 inaturuhusu. Tunakwenda kuangalia kwenye generator kule. Na hii pia ni vile vile ni kama sensor fulani ina geji. Tunadili na geji na hii sensor ya hapa. Sensor ikizidi masaa mengi inakuwa ni issue. Kwa hiyo haitakiwi ipande kubwa wala ishuke, inakuwa size kwenye 7, 5, lakini wakati huo kule tunajaza oxygen. Hii ndo kazi yake, inapoza, inatoa na hewa nyingine chafu. Na hii hapa nyumbani kwangu ni mashine imechanganyika vitu viwili. Kuna compressor na generator. Generator inawaka, compressor inazalisha hiyo oxygen wenyewe, inapatikana mvuke mkali, unasambaza katika hizi pipe unazoziona hapa. Pipe inapita humu kwenye matenki haya, ikitoka kwenye matenki haya inakuja kwenye friji, refrigeration hii inaingia hapo, inazalisha kwenye pipe hii. Zikifika zinapita kwenye filter, zinachujwa. Kuna pipe zimetokezea kwa nje kule, zinatoa ile hewa ambayo kama haistahili kupewa binadamu. Ikitoka hapo inakuja zake tena hivi ndani, inaingia kwenye hii. Na wakati huo sisi tunadili na hii flow meter, tunadili nazo hizi flow meter. Tukitoka hapo unaingia hapo kwenye hivi vyuma, matenki yetu haya ya oxygen ambayo kama anahifadhi oxygen, inachuja huko, inapitisha vizuri. Baada ya kupita vizuri humo inakuja tena mpaka nyuma kabisa huku. Na hapa tunadili kuangalia zile purity. Kuna purity fulani ambazo tunaziangalia purity ili kujaza hiyo oxygen yenyewe. Ikifikia hapo tunarudi kwenye hii, tunaangalia geji zetu zinasemaje. Tukitoka hapo tunaangalia hapa purity pia napo panasemaje. Kitoka purity ya hapa tunakwenda zetu mbele kabisa huku.
Huku kuna mtambo unaitwa chila. Huyu ndio mama wa oxygen, anatoa humu. Kuna compressor hapa, tunawasha compressor. Tukiwasha compressor zetu tatu hizi, tuna moja, mbili, tatu, nne, zinaingia humu. Zikitoka humu zinapita hii oxygen inapitia kwenye hii waya hii, tunakuja kuboost hapa kibusi na kuja zetu mpaka kwenye hii mtambo wetu huu hapa, kwenye mifereji hii tunafunga hapa kama ilivyo kawaida yetu, tunafunga hapa, tunafunga hapa, baadaye tunawasha kwa hapa. Baada ya kuwasha hapa, tayari mitungi yetu inaingia oxygen, na kila mtungi mmoja unachukua dakika 7 kujaza hii oxygen. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutupa mtambo huu. Ametuona vizuri wa Pemba kama tuna shida oxygen mpaka itoke Unguja ndio ifike Pemba, mgonjwa kwa hali ikashakuwa hali mbaya sana. Kwa miaka hii minne alokaa madarakani ametuonesha jambo la mfano. Tunampa hongera sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutusaidia msaada huu. Ajitahidi na mitano inamsubiria.